Ndugu mtazamaji, tunaendelea kukujuza story kuhusiana na maisha ambayo wanaishi wakaaji wa sehemu hii ambayo niliweza kukuambia tokea awali. Leo tumeweza kupata pia bahati ya kuweza kuongea na anko hapa ambaye anajishughulisha kwa maisha ya kuweza kuchukua maji. Yaani maisha yake anasomba maji, anasombea watu maji hivi tutaweza kujua kama yanamtosheleza yeye na familia yake au la. Okay, na ndugu mtazamaji, kama nilivyoweza kukuambia kwamba tutajua ama tutafahamu kwa undani zaidi maisha ya anko hapa ambaye anaweza kujishughulisha kuhusiana na kuchotea watu maji au kunyangua, kunyanyua kama vile unavyoiona hapa mabido ya maji kuweza kunyangua na kupeleka sehemu ambayo inahusika. Anko, mambo vipi?
Salama mama.
Mzima lakini.
Ndio.
Nimekuta sehemu hii, unafanya nini hapa?
Mimi nafaa kazi ya kusukuma kinya, kubeba mai kupeleka kumakanda.
Okay, na maisha haya inakutosheleza wewe na familia yako ama?
Bo maisha ya kinya tunatumikia tu kuzidiwa, lakini kukosa kwa makazi ndio tunatumika vile, tunabeba mai tunapata gesi ya kula bukari.
Okay, na kwa siku unaweza kaingiza labda shilingi ngapi?
Kwa siku naingiza tele ma 4000, 3000 francs ndio salaire niko naingiza kwa siku, sasa 2500 ndio salaire.
Sasa yani kwa dumu moja la maji wanakulipa shilingi ngapi?
Bo wananilipa 200 pengine 300 ndio mabei yetu tunaenda kupeleka kumakanda.
Na ni sehemu hii tu ya Makanda ndio unapelekaga maji.
Na sehemu za Kankomba.
Komba.
Na Kankomba tunapeleka ndio 300.
Hivyo hivyo 300. Sasa huoni kama ni pesa ndogo sana hiyo?
Basi tunatumia vile kwa kuzidiwa, kukosa kwa makazi, tunatumia vile kwa kuzidiwa tupate gisi hata watu wapata gisi hata kupata sombe ya kula.
Okay, na sasa unasema 4,000, 3,000. Sasa watoto watasoma kweli?
Batoto ya basomi. Juu gisi ya kusomesha watoto iko nashindwa, hatuna kazi kawaida. Tunatumikia ile 4000, 3500, gisi hata kusomesha watoto tunashindwa juu ya nini? Kukosa kwa makazi na pesa haifiki mkiwango kusomesha watoto.
Okay, sasa watoto unafikiriaje? Unaona kama baba unakuwa unawaima haki yao ya msingi ya maisha ya kesho.
Basi tunaona basi maisha ndio hakuna. Maisha hakuna, hatuna kitu kwa mikono, makazi ndio hakuna. Ndio watoto wanashindwa masomo.
Okay, sasa unaona kama lakini wewe ndio utakuwa unakosea watoto, lakini yangu si unaona wewe ni baba. Ina maana baba kuweza kuwazaa watoto ina maana anajitegemea kwamba mimi nitawapambania watoto wangu kwa hali yote ile. Si unaona? Sasa inabidi wapambanie ili waweze kusoma.
Bo, ndio ile kitu kwa mikono hakuna. Hakuna mzazi hawezi kupenda mtoto akale tu bila kusoma. Tunajikuta kwa mikono hatuna kitu, hatuna kitu. Tuko tu hivi.
Okay, sasa mama naye nyumbani anafanya kazi gani?
Mama nyumbani. Mama nyumbani anaikaa. Makuta mimi kumpa ya mutai sina. Makuta nikapata ni 3000 4000. Lakini mimi kumpa ya mutai itatosha wapi?
Ila na wewe umesoma ama la?
Hata mimi nakaa tu kunyumba sisomi, napaswa kusomea tu ni watoto, mimi sisomi tena.
Enzi zenu hizo ndo nasemea anko, enzi zenu na wewe umesoma au ni au umesha kwenda darasa la ngapi?
Mimi sisomi. Sisomi, lakini nilisomaka nikachaka.
Umeisha kwenye darasa la ngapi?
Nikachaka juu ya nini? Upungufu ya maisha.
Kwenye darasa la ngapi sasa umeishia?
Nimesha hata kumasuka hata kusoma la tatu msecondaire. Ndio niliishiaka juu ya nini? Kukosa kwa makuta, kukosa kwa maisha, wazazi gisi ya kutusomesha kwa gisi.
Sasa nafikiri gisi wewe hujabahatika kuweza kusoma. Kwa hiyo na wewe inabidi uweze kupambania watoto wako anko. Unabidi ujipambanie kwa sehemu nyingine ile kama hivi unanyoa watu na mabido ya maji unawapelekea nyumbani huko. Unataka pia tena unajishughulisha na mambo mengine mengine. Unajua kama ile itakuwa hapo nafikiri kabisa kwa gisi wewe umeweza kuacha masomo kusoma kutokana na hali ya maisha ilikuwa mbaya. Kwa hiyo unataka pia watoto nao vivyo wasisome. Unaona kama unakuwa umewaima haki yao.
Bo maisha kishanje. Tukipata makazi mu gouvernement mu Kongo yetu. Kazi kishanje. Tukipata makazi ya mzuri, watu watasoma, wataendelesha masomo kama kawaida.
Okay, asante sana. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Na jina yenye kuvuma sana ni banaitwa kwa jina la Baba Fatu. Ndio mwenye naitwa secrétaire yote paka Makanda na Kankomba, ndio jina langu wanatambua Baba Fatu. Ndio jina langu kamilifu. Na jina langu lenye la ndani ni Mohamed.
Okay, na una watoto wangapi?
Present? Nina watoto sita.
Sasa umezaa sana angu, lakini maisha yenyewe ndio naiona ndio alafu unazaa sana kwa nini?
Basi tutafanya je? Ni kuzala vile vile maisha. Mungu mwenyewe anajua kama tugeuzia maisha.
Asante sana anko. Anaitwa Anko Evariste, nilikuwa napiga naye story mbili tatu, kazi yake kama alivyoweza kutuambia kwamba anaishi kwa sababu ya kuweza kunyanyulia watu maji au kuchukua mabido ya maji na kuyapeleka sehemu ya Makanda. Hiyo ndio maisha yake ambayo anaweza kuisha kuchoteana maji. Ama